Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole SABAYA na wenzake wawili wameshinda rufaa ya kesi ya jinai nambari 129 ya mwaka 2021 walioifungua katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha. Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Musoma, Sedekia Kisanya, amefikia uamuzi huo ikiwa ni baada ya kujiridhisha kufuatia hoja mbalimbali zilizowasilishwa na mawakili kutoka upande wa washtakiwa na jamhuri. Awali, Oktoba 15 mwaka 2021, hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro aliwahukumu SABAYA na wenzake wawili kifungo cha miaka 30 kila moja baada ya kuwatia hatiani kwa makosa matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha. Rufaa hiyo ya jinai nambari 129 2021 iliwasilishwa na SABAYA na wenzake wakipinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela. Hata hivyo, SABAYA anasalia rumande akisubiri Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha Mei 31 mwaka huu kutoa hukumu ya kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili na wenzake sita.